Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Tabu Mtingita kuwa amemchana Hamisa Mobetto, baada ya Hamisa bwana kuwa kuna hii video akiimba taarabu, bwana ulomchukua mbona anakunyanyasa, shida yako hukujua, hukujua nyota yako anasema sijui nyota yako ya kukosa ya kukosa. Sasa Tabu Mtingita amechukua hiyo video ya Hamisa na kuja na kusema Hamisa, hapana, sifanyi hivyo, ndo umeshapata, tulia, hakuna haja ya kurusha madongo. Na watu wanasema huu wimbo ni dedication kwake mwanadada Zuchu kwa sababu yeye ndo bwana anamnyanyasa. Hamisa Mobetto alimwacha Diamond, Zuchu akamchukua. Sasa Zuchu ananyanyaswa. Sasa hapa baada ya Tabu bwana kuwa amesema hivyo, hebu nadhani tumsikilize hapo.
Asubutu we, umeona sasa mambo yako mwanangu, tungamana. Umeanza hapo, huyu leo kuchukua mwana hiyo ndoa. Ndoa sio vijembe, ndoa sio maneno, ndoa sio umbea, na ndoa sio kubadilisha nguo. Stress 1800 kuonekana kama umevunja ntaa Instagram huko wapi wapi. Ndoa matungamano. Mangulunda wenzio wanamwangalia Aziz Ki kwa jicho hili huko kwamba wewe wewe wewe, wengine wanashinda kwa waganga huko wanaloga miguu Aziz Ki, akifika kuyanga pale afuge magoti apate zaliliko. Sasa tungamana mwanangu, mimi kukwambia huko oh, umeanza nya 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 cheko nya eh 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 we ila ongela ongela, umependeza, ila tungamana. Ndoa sio kubadilisha nguo, ndoa sio kuimba taarabu vijembe. Una mangulunda wenzio kibao hawajapata mabwana. Mshukuru Mungu, ngulunda wewe umeshaanza. Kwa hiyo na wenzio wafunguliwe milango mangulunda au basi.
Huyu akaja akasema kwa hiyo mtu asifurahie siku yake, kwa sababu kwamba na yeye aache kubemenda watoto. Anamshauri Hamisa yeye kama nani, kwa sababu kwamba mtu asiimbe jamani. Huyu akasema pia kwamba hii ndo huwa haijirudi, hii huwa haijirudii, mwacheni jamani, ndo siku yake muhimu. Kwani mangurunda wenyewe wanasemaje kwanza? Kwa sababu kwamba huyu mwenyewe kazi kubemenda tu watoto, mwacheni Hamisa. Ingekuwa amri yangu, yani kila mkoa tungefunga kwa ajili yake. Kwa sababu kwamba ila Hamisa bwana ni kiboko aisee, kamtetemesha kila mtu, kila mtu, kila mtu, narudia tena kila mtu, mpaka Juma Lokole wote wana haha. Yakasema pia kwamba nasemaje, Hamisa akajua kwa komesha aisee, tuwekeni utani pembeni, kaongea pointi, ila kwa nini mnamuona mbaya? Kwa sababu kwamba mwacheni kwa raha zake bwana. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Sasa kwamba ila dada Tabu bwana akacheka. Yakasema pia kwamba wacha nicheke mimi. Anasema kwamba hii mwacheni, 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 mwacheni aburudike, kwa zikiisha ndio basi tena. Kwa sababu kwamba waja sasa wameanza kuibuka. Kwa sababu kwamba akasema ukweli, lakini jamani, kwa sababu kwamba jamani, mtu ambaye hajui maana ya harusi ni nini ndo anaweza kamuona Hamisa ni mbaya, lakini kwa yule ambaye anajua maana yake ni furaha tu. Kwa sababu kwamba nilijua ni kwamba nilijua tu hii Tabu Mtingita haitakupita. Yakasema kwamba mkaka anayegusa komenti yangu lazima namtongoza. Yakaja akasema pia kwamba mtajijua wenyewe. Kwa sababu kwamba mwacheni jamani afurahie siku yake. Kwa sababu kwamba itakuwa huu wimbo anaimbiwa Zuchu maskini. By the way, watu wengi ndo wanasema hivyo kwamba bwana wimbo ni dedication kwake mwanadada Zuchu. Bwana ulomchukua mbona anakunyanyasa. Bwana ulomchukua mbona anakunyanyasa. Tun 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 tun. Yakasema pia kwamba yeye anayo au ana kazi ya kulea vitoto tu, hebu amwache bwana. Hana hata huo ukungwi. Kwa sababu kwamba bwana wewe vijembe muhimu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo asiimbe au anasema kwamba kwani yeye ndo DJ, hebu aende huko.
Mwacheni bwana afurahie kazi kuzaliwa, kuna kuzaliwa na kuna kwamba kuna kuzaliwa, furaha na kifo. Kwa sasa kwamba asisahau kila wiki kwenda kurenew kwa mganga wake, la sivyo kitamkuta kitu. Kwa sasa kwamba kwa hiyo asiimbe jamani, huyu bibi gitaa anawashwa. Kwa sasa kwamba ivunjike iwepo kutamba muhimu, ivunjike yeye sio wa kwanza, watu washafanya kufuru na wakaachana, itakuwa yeye. Dawa inawaingia mahasidi. Anasema kwamba wewe Tabu utatolewa mahari ndizi tu. Funga limdomo lako hilo. Na bado wivu, na bado anasema na bado na bado na wivu wenu mwaka huu mtaumia sana isee. Hata mseme nini, sisi tuna enjoy tu, kazi iendelee. Mtajamba mifuzi ya kila aina, limewawasha na limewashuka kweli. Huyu akaja akasema Tabu yeye anamuelekeza kwamba Tabu yeye anamuelekeza nani na bwana yake yule DJ kidogo kidogo, kwamba DJ kidogo kidogo dogo, anasema kwamba fundi feni. Mashalavu akaja akacheka kwa sababu kwamba tulia wewe na pua yako zimekutanuka kama honi za rori. Kwa sababu kwamba Hamisa tamba mama, umeshinda vita bila umeshinda vita, kwamba umeshinda bila vita, ndoa bila kuomba, campaign wewe huogopi, baruza mama, kanyaga twende. Tarehe 19 tunakuamini ujue. Yakasa pia kwamba anaumia mwenzie akatolewa ng'ombe na mahari ya milioni 30, wakati huo yeye kazi kulea vijana wadogo wadogo, anaachaje kuumia sasa? Acha ajishaue dada wa watu, kwani shida iko wapi? Yakaza kwamba hakikishe mganga wake asife, la sivyo kitamkuta kitu.